Ndiyo, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia kwa mengi na kwenda kuyasikia hapa. Cha kufanya ni kuendelea kuwa nasi sako kwa bako selele. Matangazo yetu jadidi kweli kweli, yasiokuwa na tashwishi yoyote wala changamoto yoyote ile. Kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yako vizuri, ongezeko la wachezaji takriban watatu watakwenda kuongeza nini? Elie Mpanzu ndio hivyo tena, ni mwekundu na mweupe kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba hii ambayo imeimarika, je, Mpanzu akiongeza nguvu itashikika? Cha msingi ni kusalia hapo ili upate maneno mazuri kutoka kwake Juma Ayo. Amekuandalia nini? Mimi na wewe hatufahamu, tunataka tusikie yale madini yanayohusu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Uzuri wake bwana Juma Ayo ni miongoni mwa watu wachache nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Juma Ayo, uko vizuri bro?
Niko fit kabisa, mambo yako sawa sawa
Mambo yanakwenda vizuri? Ndio, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga stori za michezo.
kabisa kabisa. Waarabu wanasema mafi mafi mushkila, mafi mushkila.
Mafi ndio wengine wanasema mafi mafi shughuli.
Yes, no problem. Lete maneno.
Sawa bana, nataka nitazame kidogo klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba Juma, namna ambavyo inaendelea kutengeneza uimara wake kwa siku za hivi karibuni.
Ndio.
Mwalimu ameonyesha kwamba yeye ni mwalimu ambaye akipewa muda huenda akatengeneza kitu kikubwa sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ikumbukwe watu kama wamejisaurisha hivi, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuna sajili zimefanyika pale. Kuna Elie Mpanzu ambaye tunatarajia dirisha dogo huenda akaingia moja kwa moja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba hii unavyoiona Juma, na hawa kina Mpanzu akija kuongeza nguvu, shughuli ya mnyama itakuwaje? Tuanzie hapo kwanza. Yes.
Itategemeana hivi vyote. Unajua kufanikiwa kwa mchezaji kuna mambo mengi, na unaweza ukafanikiwa nchi nyingine ukaja Tanzania ukafeli, na unaweza ukafeli Tanzania na ukaenda kwingine ukafanikiwa.
Yes. Ndio. Very sure. Ukafanikiwa.
Kwa hiyo mtu kama Elie Mpanzu katika mtazamo wa kawaida kwa profile yake, kila mmoja anaona tayari huu ni moja ya usajili mkubwa kabisa, na expectation ya watu ni kufanikiwa kwa huu usajili.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Inawezekana usiwe kwa 100%, lakini hayo matarajio yakabaki vile vile kwamba Mpanzu ni mchezaji mkubwa na ataisaidia Simba. Unajua Mpanzu hakwenda Belgium bahati mbaya.
Simba. Ndio.
Unapata nafasi unaenda kwenye timu kama KRC Genk ambayo anacheza Premier League, Samatta amekwenda pale. Wachezaji wengi wanaotoka Kongo wanakwenda kule Belgium kucheza ligi kuu ya Belgium, ni wachezaji ambao wamefanikiwa na ni wachezaji wakubwa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo huu ni usajili mkubwa, ni mchezaji mkubwa, profile level yake ni ya juu sana.
Ndio.
Kwa hiyo matarajio yetu ni atafanya nini, lakini kinachoweza kumsaidia pia ni kwamba amekuja muda mrefu. Kwa hiyo amepata muda wa kutrain na timu, mwalimu anamuelekeza akiwa na wachezaji wenzake ambao atacheza nao.
Yes. Yes.
Kilichobaki ni kumuona uwanjani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa misingi ya swali lako, Simba hii ya sasa hivi na hiyo Simba nyingine ambayo itakuwa na kina Elie Mpanzu inaweza ikawa ni Simba tishio sana.
Ndio.
Yes, kwa sababu Mpanzu ukimtazama amefanya makubwa kwenye ligi mbalimbali barani Afrika, amecheza kwenye ligi kubwa, amecheza kwenye klabu ambayo imefanikiwa kupata mafanikio, yes, na taifa ambalo linaongoza kuwa na wachezaji wengi wanaocheza nje, taifa la Kongo.
Yes.
Kwa hiyo Simba amefanya usajili mzuri. Akifeli sasa ni jambo lingine, lakini kama Mpanzu atafanikiwa kwa aina ya soka linalochezwa na Fadlu sasa hivi, unaona mchezo wa haraka zaidi, na ni mchezaji ambaye ana speed, ana uwezo wa kupiga chenga vizuri akapunguza, na naweza nikasema ni Simba ambayo aidha inaweza ikafunga magoli mengi zaidi, kwa sababu sasa nafasi zitakuwa zinatengenezwa.
Yeah. Yes.
Mpanzu akiwa nyuma ya striker, akiwa anatokea pembeni, nafasi zote anaweza akazimudu vizuri. Kwa akiwa nyuma ya striker, juu yake yuko Ateba, maana yake Simba utakuwa nafasi zinatengenezwa nyingi za magoli, lakini pia anaweza akafunga yeye. Kwa hiyo ni Simba ambao mpaka sasa hivi unajua Simba ndio inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo inakupa picha kwamba kumbe tunaweza tukaiona Simba ambayo mchezaji mmoja akaanza kuingia kwenye score sheet ya kufunga magoli mengi, kwa sababu aidha atakuwa anatengenezewa zaidi nafasi ama yeye mwenyewe Elie Mpanzu atakuwa na hizo nafasi anaziconvert kwa magoli. Kwa hiyo matarajio yangu ni makubwa kwa huu usajili ambao Simba ameufanya kuelekea dirisha dogo. Bado pia tunasubiri tuone dirisha dogo pengine ongezeko linaweza likawa vipi, lakini kuwa na mchezaji tu kama Mpanzu ambaye hahitaji maelekezo mengi ya kuona nini kinahitajika.
Ndio.
Ameshakuja Simba, ameshaona timu ilivyocheza uwanjani alikuwepo, na sasa wana train. Inawezekana wanacheza mechi zile za kirafiki ambazo ni za ndani kwa ndani.
Yes.
Inawezekana mwalimu anamuelekeza, nataka utakapoanza kucheza na kuonekana ucheze hivi. Kwa hiyo Fadlu hatopata muda mrefu sana kwa kumwelekeza Mpanzu kwa sababu timu yake ndio hii. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni usajili ambao matarajio Kwangu binafsi kama mfuatiliaji wa soka, mchambuzi na mtangazaji, na matarajio makubwa sana na Mpanzu.
Yes. Ndio, huenda unasema Simba hii inaendelea kuwa bora kabla ya siku zinavyozidi kwenda, mambo yanavyozidi kusogea na Simba inaendelea kuwa bora zaidi, lakini usijisaulishe na wacha mimi nikujuze ya kwamba Simba wameshafanya sajili kama si mbili ni tatu hivi kuelekea dirisha dogo, lakini wameziweka ziko kapuni bwana, na hizi zikija kuongezeka pale. Juma hayo amezungumza sajili moja tu ya Mpanzu ya kwamba kama mambo yatakwenda vizuri, huenda Simba hapo watakuwa wamepata kitu kikubwa sana. Lakini Juma, tunaelekea kwenye dirisha dogo kwa sababu hapa kati tukimalizana na hizi purukushani za kimataifa tutarejea kidogo tu kwenye mashindano ya CAF, baada hapo tutakwenda break. Simba hii unavyoitazama na tukitazama tunaona kama vile kuna mabadiliko hivi yanaonekana.
Yeah.
We Juma, wapi unaona kwengine labda Simba dirisha dogo anatakiwa wafanye kazi kubwa sana?
Sio kazi kubwa sana, ni kazi kiasi, unajua, kwa sababu Simba sio kwamba wana mapungufu makubwa sana.
Yes. Yes.
Mapungufu ya Simba pamoja na kufanikiwa kwao tunaangalia kwenye namna wanavyocheza, alafu tunaangalia upatikanaji wa matokeo.
Yeah. Very sure.
Moment kwenye football ambayo ni nzuri zaidi ni matokeo yanayopatikana.
Yes.
Kwa hiyo Simba wanapata matokeo, kwa hiyo automatically timu inarekebishwa katikati ya mashindano, katikati ya ligi. Kwa hiyo wako vizuri, lakini sehemu ambayo naona wanapaswa tu kukiboresha ni eneo la juu, pamoja kwa maana eneo la ushambuliaji na kiungo mshambuliaji. Striker ambaye kazi yake ni Simba ni lazima wa add more goals.
Yeah.
Simba wasitarajie ama wasi wanataka kurely kwa Mukwala ama kurely kwa Ateba tu. Wanahitaji kuwa na mtu mwingine, either awe anatokea pembeni au anatokea nyuma ya striker ama ni striker lakini ambaye pia namba zake zinaweza zikawa ziko sawa sawa. Ukiangalia hata Ateba sio mchezaji mbaya in such, tumezungumza mara kadhaa.
Ndio.
Ujio wake wakati anakuja alikuwa na assist nyingi kulikoni magoli aliyofunga. Na hata ukiangalia kuna wakati ni mchezaji ambaye ni mfungaji lakini anapenda kutoka nje ya box ili atengeneze nafasi.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana ni mtengenezaji mzuri sana wa nafasi kulikoni kufunga.
Kuliko yeye kufunga, ndio.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo wakimpata mshambuliaji mwingine, hiyo rotation kati ya Ateba, Mukwala na yeye mchezaji ambaye atakuwa ameletwa pamoja na Elie Mpanzu pembeni huko muona Joshua Mutale, tayari watakuwa na watu ambao watakuwa na add more goals kwenye eneo la mwisho pale. Ndio eneo pekee ambalo naliona, lakini ukiangalia eneo la katikati so far so good, Mavambo anafanya vizuri, Okejepha anaingia anafanya vizuri, lakini pia unamuona Awesu anafanya vizuri, unaona.
Okay. Yes.
Na hata eneo la ulinzi pametulia sana. Kwa hiyo kwangu mimi, ili Simba waweze kufanya vizuri ni lazima wafanye maboresho kwenye eneo la juu.
Yes.
Lakini pia eneo la juu, unajua kuna kitu kizuri kwenye timu kama mnakuwa na mchezaji ambaye ni scorer.
Yeah.
Yes, yani licha ya kwamba kila mchezaji mle uwanjani anayo jukumu la kufanya hivyo ili timu ipate matokeo, lakini mnapokuwa na mchezaji ambaye anaingia kwenye net zaidi, kufunga zaidi, mnamtengenezea mazingira ya kujiami kwamba okay, production ya magoli yetu yanapitia sehemu fulani, yanatokea sehemu fulani.
Yeah. Ndio.
Hii ya kila mmoja kufunga ni jambo zuri sana, lakini si kila mtu anaweza kuwa ni mfungaji mzuri.
Yes.
Wengine wanaweza kuwa wanaofunga ni mabeki, wengine anatakiwa jukumu lake mama ni kutengeneza magoli. Nani ambaye anafunga? Ukiangalia wakati Yanga anafunga Mayele sana. Kuna wakati watu walidhani siku asipofunga Mayele timu haiwezi kupata matokeo, lakini sasa ndo unapata advantage ya kuwa na wachezaji wengine ambao wana score.
Matokeo.
Kama Ateba anaweza akakupa goli, Mukwala akakupa goli, Jean Charles au akakupa goli, lakini anakuja kukupa goli wakati ambapo tayari striker ambaye mmemuongeza, kama ni Mpanzu, kama ni nani, ana 2 to 3 goals ameshapata kwenye mchezo, tayari timu ina uhakika wa magoli mengi.
Yes.
Lakini okay, sisi hatuna mfungaji. Siku wote hawako kwenye mchezo mzuri wa kufunga, hawa ambao sio wafungaji wazuri, manake kuna uwezekano wa timu kuwa ina produce magoli machache zaidi, lakini pia ugumu wa kupatikana kwa hayo magoli. Kwa hiyo natamani kuona Simba wakimuongeza mtu pale juu kwenye eneo hilo, kwa sababu tayari Elie akiwepo Mpanzu tayari atacheza kama namba 10 ambaye anakuwepo nyuma ya striker, kwa sababu hilo eneo anacheza pia Jean Charles Ahoua, sio?
Yeah. Yeah, yes.
Anaweza, na ukiangalia hawa wametengeneza magoli mengi kutokea pembeni, anaweza akajistretch kwenda pembeni, Kibu akasubiri ama Kibu akatokea upande mwingine nyuma ya mshambuliaji akawepo Elie Mpanzu na striker mpya ama Ateba akawepo pale juu.
Ndio.
Tayari una wachezaji almost watatu mpaka wanne ambao wanaweza akakupa magoli mengi kwa msimu mmoja. Kwa hiyo eneo pekee ambalo Simba wanahitaji kutumia nguvu kubwa kuirekebisha ni hilo eneo la juu. Sio nguvu kubwa kwa kiwango hiko, lakini at least wanapaswa kutazama hilo ni eneo muhimu sana.
Sawa, kuna kipindi Bwana Juma, Young Africans walihusishwa na Philippe Kinzumbi. Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Lakini hapa kati pia wekundu wa Msimbazi Simba na wao mbali na Elie Mpanzu wakahusishwa kidogo hivi Na mwamba huyu Kinzumbi, lakini hivi karibuni pia kumekuwa na taarifa za kumhusisha Pacome Peodoh Zouzoua mpaka Ahmed Ally naye alizungumza haya nayo. Ni maeneo ya juu kama wewe ulivyozungumza hapa. Unadhani ni sajili labda nzuri ikitokea, labda ikitokea?
Yes, unajua mfano kama Kinzumbi ni mchezaji ambaye amecheza Afrika, anaijua Afrika vizuri.
Very sure.
Yes, ni mchezaji mzuri.
Yeah.
The same na Pacome yuko kwenye ligi yetu. Anaifahamu ligi yetu vizuri, hawezi kupata shida. Good enough ni kwamba sasa naona Simba wameshampata Mpanzu, sio?
Yes.
Kwenye maeneo ambayo pia hata wachezaji tunawataja wanaweza kuperform vizuri.
Yes.
Kwa hiyo wakiwapata, manake unaongeza idadi kubwa wachezaji wazuri kwenye eneo moja. Kwa hiyo mtaanza kurotate kutumia either mfumo ama mwanze kubadilishia majukumu yao. Lakini ukimpata mtu ambaye nafasi yake inaweza ikawa ni ya moja kwa moja au ina watu wachache zaidi, ni rahisi sana kumtumia.
Yes.
Mfano, ndio maana nimesema Simba hawana striker bado, walionao on and off bado zipo kwao, wanakwenda kwa kujikongoja zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo it's better uongeze striker, lakini ukimwongeza Mpanzu, ukimwongeza Kinzumbi ama ukamwongeza Pacome, hiyo nafasi anacheza Elie Mpanzu, hiyo nafasi anaweza akacheza Jean Charles Ahoua, akacheza Awesu Awesu, na ukawepo utofauti mdogo sana kwenye production ya kile ambacho kinatoka kwenye miguu ya watu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ukiwasajili tayari utakuwa umeongeza big names kwenye kikosi, of which sio tatizo, utakuwa umemleta mchezaji ambaye ni wa profile kubwa zaidi.
Ndio. Yeah.
Lakini kama umeshamleta Elie Mpanzu, unapaswa kumleta mchezaji mwingine kwenye nafasi ambayo haimpi wakati mgumu mwalimu. Na ndio maana ukiangalia hata Young African hapa katikati kumekuwepo na maneno, lakini pia hata mwalimu akawezekana anapata wakati mgumu kwamba nafasi ya Chama yupo mtu, unaona. Kwa hiyo wakati mwingine hawa ni wachezaji wakubwa ambao wanahitaji kupata muda mwingi wa kucheza, kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Unapokuwa nao wengi kwenye eneo moja, inakupa wakati mgumu aina ya mechi uopti kwenda na nani, sub zinapokuja mwingine hapendi kuanza sub, wote wasipokuwa kwenye kiwango kizuri wanafanyaje? Kwa hiyo mimi nadhani badala ya kufikiria Philip, kumfikiria mtu kama Pacome, it's better kufikiria ni nani ambaye anaweza kuja pale juu kumuongeza nguvu Ateba pamoja na Mukwala kama strikers, kwa sababu kwenye eneo la kiungo mshambuliaji at least uwepo wa Mpanzu, ubora wa Jean Charles ambaye tunauona, Awesu akiwa kwenye ubora wake mzuri kabisa, au wachezaji wanatosha kabisa kuipush team kuanzia eneo la third line kwa maana ya eneo la kutengeneza magoli, na Simba wakapata magoli na ushindi mzuri.
Pacome. Yes. Ndiyo, hizi ndizo mambo ambazo wanasimba wanapenda kuzisikia. Timu yao inaonekana kuwa bora, lakini bado wanahusishwa na nyota wakubwa kwelikweli katika klabu hiyo, ili kwenda kuongeza nguvu. Lengo ni nini? Kurejesha makali ambayo walikuwa nayo, maana Simba hii bado inafananishwa na Simba yenyewe ambayo ilifanya vyema miaka 4 mtawalia. Shughuli ilikuwa nzito kwelikweli kwenye mashindano ya kimataifa na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tuna switch kidogo nyuma hayo, tutazame sasa Simba hii kuelekea kwenye mchezo wake wa ligi kuu, mchezo ambao kama ulitaka kuota mbawa hivi, lakini Simba wanasema hapana, wacha kipigwe ili na sisi tujitathmini kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah. Yeah.
Ni sawa kwa asilimia ngapi kwa wewe mtu wa mpira unaona? Kwa sababu nadhani kulikuwa na ukaribu sana kati ya ule mchezo na mchezo wa kimataifa.
Yeah.
Yes, lakini wenyewe wanasema hapana, wacha kipigwe, bado energy za wachezaji wetu ziko za kutosha.
Yes, ninawapongeza pia na nadhani anaweza kawa amesuggest Mwalimu Fadlu.
Yes.
Yes, unajua wachezaji wa mpira kazi yao ni kucheza mpira. Na ndio maana hata FIFA walikwenda mbali wakasema baada ya saa 72 una uwezo wa kucheza mchezo mwingine.
Yes. Yes.
Ukikaa muda mrefu alafu unakuja kwenye mechi muhimu ya kimataifa ya group stage, unaweza kujikuta wachezaji wa relax sana. Wachezaji wetu wanahitaji kuwa tayari kila wakati, na utayari ni kucheza mechi, kutrain. Ukitrain zaidi ya siku 8 hujacheza mechi, mwili wako hauwezi kuwa sawa, hauwezi kuwa na ule utayari wa kucheza mechi. Kwa hiyo mechi yao na Pamba inawezekana Pamba siwe kipimo tosha, lakini kwa sababu timu itakuwa inahitaji alama 3, najua watakwenda kutaka mechi kama ambavyo wanaweza kacheza mechi yoyote dhidi ya Yanga, wakacheza na timu yoyote, kwa sababu hii ni mechi ya ligi.
Yeah. Yes.
Good enough wako ama bado kwa upande mwingine wako away, ambako ni kugumu zaidi mechi hizi za away, unaelewa.
Ndio.
Wanacheza na Pamba ambayo imetoka kushinda mechi iliyopita, ndio mechi yao ya kwanza, wanapambana kutafuta matokeo, kujinasua, kukaa kwenye comfort zone. Kwa hiyo kwangu mimi kuelekea kimataifa, hii mechi itampa Fadlu picha ya mchezaji gani yuko tayari ndani ya siku 3 mbele kwenda kucheza mechi dhidi ya Bravo, unaona eh? Lakini kiukweli wangekaa muda mrefu kidogo, mwalimu anaweza kawa na train, lakini anakwenda kila anachokwenda kukitekeleza uwanjani ni alichokitrain, alafu anakwenda kwenye mechi ya kusaka alama. Na nikwambie Hii sio ligi, haya ni mashindano, mashindano ya kimataifa. Ligi mnacheza mkiwa mna matumaini ya kucheza zaidi ya mechi 30 kwamba tutacheza, lakini hizi mechi ni chache sana, mechi 6 tu.
Yes.
Kwa hiyo unahitaji kuchangisha karata yako vizuri. Kwa hiyo lazima ule utimamu uwepo. Kama unakumbuka wakati Simba anapoteza dhidi ya Kaizer Chiefs, kuliahirishwa hapa mechi na Simba wakakaa, watu wakasema tunahitaji muda wa kupumzika, kuandaa timu. Simba wakaja wakala chuma za kutosha. Kwa wakati mwingine na hata ukiangalia wachezaji walikuja kucapture late sana.
Yeah.
Kwa wakati mwingine unahitaji kucheza mechi ili kutengeneza ule utimamu wa mwili wa wachezaji. Na hii mechi ambayo Simba wamerejesha kucheza dhidi ya Pamba, kwangu mimi naona itawasaidia kiufundi zaidi.
Ndio, wakati unaendelea kupata maneno mazuri kutoka kwake Juma Ayo, wacha pia nikupe taarifa nzuri kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Nunua mabati tukusogezee mpaka sebuleni kwako. Lakini kama haitoshi bwana, kuna taarifa nyingine nzuri mno kutoka Tan Nice. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa, zinapatikana kwa gharama tofauti tofauti. Huenda na biashara yako kubwa, lakini okoto si la kutosha. Nikwambie tu ama nikuibie siri ni kwamba vijana ama watu wengi siku hizi wanapenda michezo, na miongoni mwa michezo mizuri ni michezo ambayo inafanya wanacheza watu zaidi ya wawili. Hapa nazungumzia mpira wa miguu, lakini pool table. Sasa pata pool table yako nzuri iliyotengenezwa kwa viwango vya kimataifa kutoka Tan Nice Pool Table. Ni kampuni bora na kiwanda kinapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani ujipatie bidhaa bora. Bei tofauti tofauti zinapatikana kulingana na aina ya bidhaa ambayo unaihitaji. Fanya hivyo ili mambo yawe poa mno. Lakini nisiwasahau pia Jaba Air Solutions International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo. Kwanza mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi, wanasafirisha mizigo mara 3 ndani ya wiki moja. Fanya hivyo ili mambo yaende vizuri mno. Mimi naitwa Nicholas John, nyakati zote tulikuwa na haya hapa Juma Ayo. Ni mwamba kweli kweli kutoka pale Clown Media. Leo amekuja kutupa nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba mwanamichezo mwenzetu unapata taarifa iliyoko bora mno. Lakini nikupongeze wewe ambao umeamua kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Nyuma ya kamera amesimama Odon Nuru Wailalika. Masalam.